Mimi nataka kuongea kwa kiufupi, by the grace of God, how to move with the move of God. To move with the move of God. God is a mover. Hallelujah. Na ukienda pale parliament unasikia kwa mfano yule mbunge alikuwa ana impeach Gachagua, alileta a mover wa motion wa kuwa na kutokuwa na imani na the vice president. So he brought the move, na alipoleta ule mover, watu walimuunga mkono, wale walimuunga, which means lazima ukaelewa ya kwamba ile move ambaye ina move katika the spiritual realm, kuna watu wana move na huo move ya Mungu. Praise the Lord. Lazima tuelewe tunaposema ya kwamba that we move with the move of God, lazima uwe sensitive kujua Mungu ana move direction gani. Umove na Mungu. Mungu asimove, baada ya kumove unawachwa pale. Maana Mungu hakai mahali pamoja, ana move na ana move with the generation. Praise the Lord. Na ndio nasema Mungu anasema kwamba I am the God of generation. Generation hii ikikataa move ya Mungu, anarelease another generation. Ndio unaona wakati Yesu alikuja pale akiimba, akiingia Yerusalemu, watu wakamwambia, ambia hawa wanyamaze. Akasema nikiambia hawa wanyamaze, because you are not ready for my move, I will raise these stones and they will worship me. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima tuelewe God anapo move na akimove, lazima tu move na yeye. Lazima wewe you design Mungu ana move akielekea pande gani, otherwise unawachwa nyuma. Praise the Lord. Iwe ni spiritually, financially, economically, even socially, chochote ambacho tunafanya lazima ujue this time Mungu anataka to move, maana amemove akielekea wapi. Kuna wakati tulikuwa na move ya chaos, tukamove hiyo na Mungu akatoka hapo, akamove mambo ya mabati na kuweka hiyo, akamove anamalizia. Sasa unaona ile move iko ni ya ile mambo imetazatazwa hapa, na Mungu akimalizana na hiyo arudi nyuma, anaenda kwa move ingine. Praise the Lord. Somebody shout hallelujah. So lazima tuelewe ya kwamba Mungu anaposema ya kwamba that we must move with him, tuna move tukielekea wapi? Ukiangalia katika Exodus 33 verse 14 to 17, the Lord replied, my presence will go with you and I will give you rest. So God presence ya Mungu ina move, na anasema ya kwamba, anaambia Musa ya kwamba the Lord replied, my presence will go with you and I will give you rest. Which means Mungu anapo move, there is rest in your life. Ukimove na hiyo move, utasatisfy, utatosheka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. He give you rest. Tunakumbuka katika Matthew 11 verse 28, maandiko inasema, come to me all who are weary and tired, and I will give you what? Rest. So lazima tuelewe ya kwamba ukimove na Mungu anakupatia rest. Rest ya finances zako, rest ya afya yako, rest ya maisha yako ya kiroho, rest ya biashara yako, rest ya hatua moja mpaka hatua ingine. Our God anapo move anakupatia rest. Bwana Yesu asifiwe sana. And I pray that may the Lord give you that rest in the name of the Lord. That ya kwamba you are free from death in the name of the Lord. The Lord has rested you free from death, free from sickness. Tukiwa hapa uangalie saa 7 ziko karibu, naenda kumeza Naenda kumeza zile dawa nilipewa na daktari. The Lord will rescue from sicknesses in the name of Jesus Christ. Hallelujah. You confess it daily in Jesus' name. Ukiangalia katika hiyo verse 22 anasema, but day the Lord went. Now, ukiangalia katika Exodus 13:21-22, maandiko inasema by the day the Lord went ahead of them in a pillar of cloud and he gave them their way. Number one, lazima tuelewe when the children of Israel walikuwa wakitoka katika nchi ya ahadi, Mungu alimove na wao. Mungu sio kukaa mahali pamoja, alimove, alitembea na wao. Na Moses alikuwa very sensitive kuona Mungu akimove to the next level, anamfuata. Maandiko inasema by the day the Lord went ahead of them in a pillar of cloud and he guided them on their way. Mungu akienda, alienda kama wingu juu yao na ali guide them. Ukiangalia maandiko inasema by night in a pillar of fire and he give them light. So when God was moving from one place to another, maandiko inasema mchana Mungu alikuwa analeta wingu la kuwaongoza na la kuwapea. Unajua kule kulikuwa wilderness, kulikuwa na jua kali. Mungu akileta wingu linafunika lile jua, wanasikia hawachomeki, na hiyo wingu linawaongoza mahali wanaenda, na hiyo wingu lilikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema ikifika usiku Mungu alikuwa anafanya, analeta nini? Praise the Lord. Ikifika usiku alikuwa akileta nini? Kama umesahau. The pillar of fire. The pillar of fire. Alikuwa akileta wingu la moto likiwaongoza wakienda. Kwa hivyo usiku walikuwa wanamulikiwa wakienda, hawakuwa na tosi, hawakuwa na taa za kumulika. Hawakuwa teknolojia siku hizo, hakukuwa na stima. Walikuwa ikifika usiku Mungu alikuwa anawaleta pillar of fire. Fire was guiding them, na walikuwa wakienda, wakienda, wakiangalia. Hallelujah. Which means lazima you move with the move of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia kuna move inakuja, usiwachwe nyuma. Ukisikia kuna move ya maombi imeachiwa hapa kanisani, usiachwe nyuma. Ingia kwa hiyo move ya maombi. Ukisikia kuna giving, ingia kwa hiyo move ya giving. These are opportunities that God is opening to us ili to move na yeye. Hallelujah. Na ukiangalia pia katika Isaiah 45 verse 1 to 7, maandiko inasema I will go before you and level the mountain. God, He moves. Lazima we move with the move of God. Katika hiyo Isaiah tunaijua zaidi 45 verse 1 to 7, anasema I will go before you and I will level every mountain, which means God moves. Mungu anafanya nini? Haleluya. Kumove kunaitwaje na Kiswahili? Eh? Move, kutembea, kuenenda. Eh? Still the eh? Eh? Kusonga. Hiyo ya wimbo nasikia at least inaleta leta. Mungu anasonga. Ni kama vile ukikaa kwa kitu naambia mtu nisonga songe, nisonga songe. Umeketi hapa ama kwa gari anakusonga songea. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu anaposonga, maandiko inasema ya kwamba, anasema ya kwamba nitasonga, I will move. Katika hiyo verse 45 verse 1 to 7, I will go before you, which means God moves. Na anasema I will level every mountain. I will level every Mountain. Kama kuna mlima uko mbele yako, Mungu anaenda kukata, anaenda kulevel mountain. Wale ambao wanajua Biblia, unakumbuka katika Marko mahali Yesu alikuwa anasema hata katika Mathayo, utaambia huu mlima ng'oka, enda baharini, na utaenda ukiwa na imani. Na hiyo imani kama hauta sita sita, utaambia hii imani mlima ng'oka, na utang'oka na utaenda kule. Naye Yesu anasema, Mungu anasema, I will move before you. I will go before you. Kama kuna mlima challenge, mlima ni challenge. Kama kuna challenge yoyote iko mbele yako, nitakata huo mlima. Hallelujah. Some of you mko na challenge za finances, challenge za kifamilia, challenge za mahali unafanya kazi, challenge ya kutokuwa na kazi, challenge ya 1 2 3. Maandiko yanasema Bwana anaenda mbele na hiyo challenge zote atakata hiyo milima. Na ukiangalia hapo, because hatuna wakati mwingi, anasema hata nitalevel the ground, anasema hata zile chuma ngumu, the iron ziko pale, ngumu ziko pale, nitazikatakata zote because I'm going ahead of you, so that wewe ukikuja hautakuwa uking'ang'ana, utapitia mahali ambapo haung'ang'ani because the Lord has gone ahead of you. Praise the name of the living God. May you pray that God go ahead of me in this family. God go ahead of me in the church. Where I'm working, God go ahead of me in the mighty name of the Lord. Tukiomba hapa Ndagani tunasema, Lord, come, go ahead of us in this town of Ndagani in the mighty name of the Lord. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiangalia pale katika Matthew 28:16 verse 20 inasema, and surely I will be with you always to the end of the age. Yeah, Mungu Yesu anasema ya kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari, which means Mungu anatuhakikishia ya kwamba anapoenda na anapo move atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Ukiangalia katika Mark 16:20 maandiko inasema even the disciples, the Bible says so, then the disciples went out and preached everywhere, and the Lord working with them and confirming his word by signs and wonders was accompanied them. Praise the Lord. Wakati Mungu maana Mungu ana move, aliwaahidi ya kwamba hata nikienda mbinguni sitawaacha, nitakuwa pamoja na, I will be moving with you, nitakuwa nafanya kazi na mimi na nyinyi. Na maandiko inasema ya kwamba wanafunzi wake walipoenda, maandiko inasema mkono na uwepo wa Mungu ulikuwa juu yao, na Mungu alikuwa na wao akithibitisha neno lake kwa ishara na miujiza. Haleluya! Mimi naomba Mungu athibitishe chochote amekuahidi katika maisha yako kwa ishara na miujiza. Chochote Mungu amekunong'onezea katika maombi, katika neno lake, maana neno la Mungu linasema, I will meet your heart desire. May the Lord meet all your heart desire. What are you desiring? You must desire something. Praise the name of the living God. Kama you are desiring to buy a car, the Lord will meet your heart desire. Kama you are desiring to build, the Lord will meet your heart desire. Kama kuna project haujamaliza na you are asking God for financial breakthrough, may the Lord meet your heart desire. Una desire ya kusoma na kumaliza masomo yako, Mungu akutane na wewe. Una desire ya kuajiriwa kazi, Mungu akutane na desire yako. Una desire ya kulima ng'ombe, kuku, una desire ya kufanya biashara, Mungu akutane na hiyo desire yako. So you must desire. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Kama you don't desire, hakuna kitu utapata. Praise the Lord. Na kwa sababu gani? God is moving na ana move from one area to Another katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nataka uelewe, kwa sababu Mungu tunapoongea mambo ya kwamba we must move with the move of God, lazima ujue ya kwamba Mungu amove na wale ambao they are not moving. Ukiwa pale Jomo Kenyatta Airport, ndege ikipanda, wote wako katika airport, lakini wale wanapanda ni wale wako ndani ya nini? Ya ndege. Unaweza kuwa uko hapo Jomo Kenyatta Airport na hiyo Boeing 77 unaiona hivi ikipanda, unaondoka kando, unaona ikipanda ukiangalia, which means kama kuna wale Mungu atamove nao, si everybody yako kanisani, ni yule mtu ambaye ana move with the move of God. Hallelujah. We can all be here, lakini tunaweza kuwa very few people, 4 or 5 or 10 people, they are moving with God. God will move with those people. Praise the Lord. I don't have time to go there deeper. Katika mambo ingine, unaangalia wakati Gideon alikuwa na watu ngapi? Mia? 3,000. 3,000. 30,000. Yes, 30,000. Na Mungu akaona these people they are following Gideon ni mashabiki tu, kama wana watakuwa pale katika Kasarani jioni siku ya leo. Mpaka wanakuwa na mashabiki ndio wanapiganga makelele zaidi, mpaka wanakuwa nini? Masati. Na wanaruka huko na vuvuzela, hata wajui vile wanafanya tu kushangilia, ni mashabiki tu. Mungu akaona hao wanaenda na Gideon 30,000, they are not moving with my move. Mungu akamwambia Gideon, peleka wote kwa Mungu, kwa mtu. Peleka wote kwa nini? Kwa mtu. When God is moving, tutapitia matesti mingi. Peleka wote kwa mtu. Akaambia Gideon, be very careful, be watchful. Waambie wakunywe nini? Maji. Kila wote 30,000 kunyweni maji. Mungu akaambia Gideon, wale watalamba maji kama umbwa hivi. Because hakukuwa na kitu ya kukunywa. Wengine walienda pale wakaja kukunywa kama ng'ombe, wengine kama umbwa. Unaona, ndivyo Biblia inasema, wakilamba ile maji hao waweke kando fulani. Akamwambia wale watashota maji na nini, akamuona mjui andiko na mikono yao, au weka kando. Wale watu 30,000 walikuwa pale, wale watu walikunywa maji na mikono walikuwa watu 300. Na subtract 30,000 kwa watu 300, tumebaki na watu wangapi? Hakuna calculator hapo ya simu, uone. Ripota wangu wako wapi? 32? Come on, 30,000 minus 300. They were 32. Yeah, they were 32. Sasa tumebaki na wangapi? 31,700. Hao walikuwa nini? Mashabiki. Mungu akasema all of them, shift them away. Maana Mungu haendi na anaenda na those people who move with them. Alafu akasema hao that 1700 hao hawako upande wangu, they are not moving with me. Hao waambie waende. Mungu Joshua, Gideon akabaki na watu 300 from 30,000, na hao ndio walipigana vita na wakashinda. Hao ndio walimove na Mungu na direction ya Mungu ile Mungu alikuwa akitaka. So don't tell me there is a tunaita nini? Hii tunaita kuna kanisa ya halaiki ya watu.
Mega churches. You can go to this, unaona mega churches, but there is only two people or 300 or 100 wanasimama na hiyo mega church. Wengine spectators. Wanakuja ibada saa ile wanataka, wanaomba saa ile wanataka kuomba, wanapeana pesa ya miradi saa ile wanataka, wanafii. Hao wako katika wale walikuwa wakilamba mavi kama nini? Umbwa. Ndio maandiko inasema. Na Mungu akasema those because they are not moving with me, waende. Let me tell you brethren, lazima tuwe makini na kuaminika tunapoenda katika ufalme huu wa Mungu. Usifikirie tutajaza kanisa na watu hapo waende jehanamu, tutakuwa ni hasara. Lazima tuwakae na wao, tuwatengeneze, tuwapitisie njia za utakatifu za kungojea Bwana, sio ya kwamba tusikuwe tu tunajaza watu, lakini hao watu hawaendi mahali popote. Praise the Lord. From today lazima ujue, am I moving with God? Mahali Mungu anataka niende, am I moving with him? Eh? Na kuna hii slogan watu wanasema, especially here, is it in Africa or in Kenya, wanasema ya kwamba the voice of God, the voice of people is voice of that is out of order. Na wametoa hiyo hata wakati tunafanya referendum ama wakati mnachagua kiongozi fulani, hey, the people are spoken. Not every time the people they speak. They can speak, but they are speaking the wrong direction. Oh, hallelujah. Wale that 1,700, Mungu amebakiza watu 300. Sasa tungekuwa ni referendum yetu ya Kenya, tungesema ni nani amewin? Ni Mungu ama ni serikali? Tutasema ni serikali, maana serikali imebaki na watu 1,700, Mungu amebaki na ngapi? 300. Which means when we are moving with the move of God, we can be 15 people here in the church and we can do great things in the land. We can build, we can preach the crusade, we can give all whatever tunahitaji kupeana kwa sababu ya huduma na kazi ya Mungu, na watu wako kanisani hapa 500, lakini wale wamesimama na hiyo kazi ni watu ngapi? 15. Ulize nitakuwa wapi? Praise the name of the living God. I'm challenging you, I'm taking you from your comfort zone. Mufike mahali ya kujua ya kwamba mimi I want to move with God. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah. Kama kuna kitu kinafanyika hapa, I participated. Hallelujah. Hallelujah. Nimehusika. In one way or the other. Nimehusika. Lazima ujue ya kwamba Mungu anataka kumove with the people who are moving with him. Now, listen here. Hey, sasa imeenda. Acts chapter 1 verse 1 to 11. Now, this is mystery. Hii unless uwe ndani ya Roho Mtakatifu hautaelewa. Na nitaiquote tu. Maandiko inasema katika Acts chapter 1 verse 11, and your own time utasoma, for 40 days he showed himself to men and gave many conviction proof that he was alive. Now, listen to me carefully. Jesus, after he resurrected from dead, now, the first time he was crucified on the cross, he died. Baada ya kukufa, the Arimathea, one of the disciples, akamchukua. The Bible says he was a rich man, the disciple of Christ. One of the followers was very rich, which means Jesus alikuwa pia akifuatwa na matajiri. Amen. Yesu alikuwa akifuatwa na nani?
Na maandiko yanasema huyu ambaye alikuwa akiitwa Joseph Arimathaya alichimba kaburi yake na akaitengeneza, because at the wakati huo the customs of Jews na wakati during the time of Jesus, mtu alikuwa anapewa ruhusa ya kutengeneza kaburi yako ukiwa hai. Hallelujah. So huyu one of the follower of Jesus Christ, Joseph Arimathaya, he was a rich man. He prepared his tomb. Now, hata wewe tutajua hapa na tutaelewa kaburi ya maskini na kaburi ya tajiri, hizo ukienda pale kwa graveside, hizo kaburi ni tofauti. Ingine inachimbwa na mitaro huko, unaona mipanya wako huko ndani na tunyoka tulikufia huko kuchimbwa, na sanduku inateremshwa tu, mtu anazikwa. Kaburi la tajiri lazima iwe na tiles. Come on. Lazima itengenezwe na iwekwe piu. Siku hizi naona zinawekwa hata piu, alale vizuri, mpaka zinawekwa tu vitu vingine huko twa stima twa kuangaza angaza katika. Kwa hivyo kaburi la tajiri ni tofauti na huyu naye Joseph Arimathea. The Bible says he was a rich man and a follower of Jesus Christ. So usikuje kuniambia ati ya kwamba the poorer you are, the closer you are to God. That is out of God. That is ignorance. That is ignorance. The poorer you are, the closer you are to. Poverty is not your portion. The Bible says he carried all our. The Bible says in Galatians, Christ is the one, come on, who was hanged on the tree. He carried away our poverty. Umasikini. Umasikini tumeukataa katika maisha yako. Umasikini tunaurudishia shetani katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna umasikini, hiyo ni laana, tumeivunja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maandiko inasema tajiri akachukua mwili akaenda akamzika. Na baada ya hiyo, maandiko inasema baada ya siku tatu. Baada ya nini? Siku tatu. Baada ya nini? Amefufuka ni Yesu. Amefufuka ni Yesu. Baada ya siku tatu. Unajua hizo nyimbo, praise the Lord. Then baada ya Yesu kufufuka, kulienea ile habari ya kwamba disciples wake wamekuja wakamuiba ili waambie watu amefufuka. So kulikuwa na uongo. Wale maaskari walikuwa wakilinda Yesu pale kaburini, wakapewa, the Bible says they were given a large amount of money, kundi la pesa mingi. Na hao ndio wale walianguka hapo chini Yesu akifufuka, wakaona malaika wakaanguka kama wamekufa. Walipoenda pale wakaambia, semeni ya kwamba ni wanafunzi wake walikuja wakamuiba mkilala. Na hii kitu ikifikia the governor, yule alikuwa akiongoza pale katika Roman Empire, will secure you, tutawatetea. Na wakapatiwa pesa mingi. Na ndio unaona from that time the spirit of corruption haiachangi polisi na pesa mingi na wanape na ndio unaangalia Yesu alipoenda, askari mmoja akakuja katika ile buku moja kwa moja polisi akamuuliza, what will I do to inherit your kingdom? Yesu akamwambia kuwa askari, tosheka na mshahara wako. That's why you see the police, they don't toshekana na mishahara ya. Hii nimekuwa nikihubiri pale katika senior police pale Isiolo. Hiyo hall ni kubwa, ni mapolisi na makubwa. So nilikuwa nikiwapatia na pastor hapo unatugonga. Pastor hapo unatugonga. Unatusaidia. Na kuna wale ya nchini wanaokoka na wanakombolewa.
katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama sahihi, kuna mmoja rafiki wangu, tunataka kumaliza hii mambo ya mjengo mjengo, nitamuita, ako pale parliament building, ni polisi hapo na ni mkubwa hapo na anahubiri. So tuliongea naye akaniambia juzi ya kwamba pastor, mimi nikikuja nitakuja kuhubiri na uniform. Ako pale, waheshimiwa wakipita ndiye anawaambia, wakisikwa ndiye anawaingiza kwa hiyo sherehe, ni mkubwa hapo. Na that man is fired. Wacha nikuambie, huwezi fikiria ni askari. Ama alikuja hapa hamtasikia, hamtajua. Praise the Lord. Na ni mkubwa na mandege, lakini akisimama kuhubiri ni moto wa kuotea mbali. Na akaniambia pale parliament building wamebadilisha hapo, wako na kanyumba ya praise and worship, kuna maskari ya zile. Kwa hivyo hata ukiona si wote ni watu wameingiwa na hiyo pepo, maana ni pepo. Ni kama vile tunasema pepo ya usherati hapa Ndagani, si wote wako washerati Ndagani, lakini hiyo pepo ikikupata uko Ndagani itakutumia. Kwa hivyo hata hao maskari sio wote. Praise the Lord. Now Yesu alipofufuka wakati huo kulikuwa kugumu. The Bible says Jesus appeared according to the Mark, Acts chapter 1 verse 11, mahali tukisema tumesoma that ya kwamba he appeared to men to prove that he was alive, convincing them that I am alive. He wanted them to move with the move of God. Ule ulikuwa ukimove wakati huo. Na aliwaomba, the Bible says he appeared for them. Wakati Yesu alifufuka, hakwenda number one, alienda mbinguni akapeana, tutakuja is a wide topic. Akapeana ile damu alikuwa anafanya nini? Amekufia kanisa. Tunaelewa wapendwa? Kama tunaelewa. Na ndio unakuta wakati Mary alitokezea Mary alikuwa anataka kugrab Yesu na kushika miguu yake na kuingia, akamwambia Mary, tafadhali usiniguse because I've not gone to my father kupeana ile damu nilikufia pale msalabani. So wakati Yesu aliokoka mara moja, alienda akapeana ile damu kwa Baba kwa kiti chake, alafu akarudi tena. Aliporudi baada ya kufufuka, maandiko inasema ya kwamba he stayed for 40 days before aende mbinguni. Hiyo unasema pastor, umesoma wapi? Katika Acts chapter 1 verse 11 verse 3. What does it say? Verse 3. Come on, tufanye haraka because niko na dakika 15 na hii mambo ni mazuri, ni mazuri. Verse 3.
The Bible says, during the 40 days after he suffered and died,
The Bible says, during the 40 days after he has suffered, died.
he appeared to the disciples from time to time,
Yes. Yeah. He appeared to his disciples from time to time.
and he proved to them in many ways that he was actually alive.
Akazitokezea kwao, akaziprove actually that I am Jesus. Yule nimekuwa kaburini after 3 days ni mimi Yesu. Mimi Yesu. Hallelujah. Anasema ni mimi Yesu. Unaweza simama hapo because of time. Eh? Watasoma hapo kwingine kwa sababu tunakimbizana na masaa pale. Oh, hallelujah. Now akazitokeza kwao for how many days? Hakuna hapa mmenyamaza. How many days? 40 days. Yesu alikuwa anajitokeza. I like that translation ya Peter, sema time to time, nyakati zingine alikuwa anaonekana Galili. Wakati mwingine anaonekana na Cleopas wakienda wapi? Emmaus. Wakati mwingine disciples wakiwa wamezifungia kwa nyuma kwa sababu ya hofu, anazitokeza. Wakati mwingine wapi? Yerusalemu, wanamuona time to time. Now the Bible says he appeared for them at the period of how many days? 40 days. Proving to them that I am Alive. Hallelujah. Jesus is alive, forever is alive. Amen. He's alive.
Jesus is alive forever.
Forever is alive.
Amen.
Hallelujah. Proving to them he was alive. Let me shock you. Utafanya hiyo at your own time. Katika Corinthians wa Korintho, the Bible says he appeared, Paul anasema he appeared for over 500 people. Alitokezea watu 500. Wakati wa 40 days, he appeared over 500 people. Hallelujah.
Amen.
Akiwaambia kwamba I am alive. Ndio Paul anasema, anaambia Wakorintho. Oh, hallelujah.
Amen.
Rikapasakahanda ya rababosa. Hallelujah. Hey, naona daktari anaigugu. Ukipata unaniambia sehemu hapo. Hallelujah, because ya wakati. Now he appeared to over 500 people, proving to them he was alive.
Alive.
So wale walikuwa wakiongea mambo yake wakanyamazishwa. Now listen here, Jesus was not appearing to the people who are not born again last time. It is people who are moving with the move of God. He was only appearing to the brethren.
Amen. Yes.
He was only appearing to the brethren, not the people who are not born again.
Brethren.
Only those who are moving with his move, with the move of God. He appeared to the 11 disciples. Who are those? Believers. Wale disciples wake. He appeared to Cleopas as we went to Emmaus. Believers. He appeared to Mary Magdalene and the other Mary who had casted 7 demons. Who are those? Believers. Wale walikuwa wakimfeel akiwa hapa duniani. So Jesus was moving with the people who are moving with the move of God. Even here, when God is moving, the people that God will appear to them, and they are the people who are very sensitive in the spirit, and they will move with the move of God. Believe your portion. Now, listen here. Baada ya hizo siku zote, anaapia kwa huyu, anaapia kwa huyu. Uko kwa nyumba mkani, unakula chakula hapo, Jesus anaapia, anakuambia look. Maana wakati Yesu alikuwa duniani ulikuwa mfuasi wake na ulikuwa committed sana kwake. Yesu anakuja na kuambia angalia alama za misumari. Angalia mahali nilifanywa nini? I was pinched hapa katika ubao. Angalia ni nini. Baada ya wewe ajabu, Yesu anadisappear. Anaenda kwa machari. Anamwambia ni nini? He appeared for 500, over 500 brethren at his time. People were moving with the move of God. Now, baada ya hiyo ndio aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao katika the Mount of Olives. Akaenda Mount of, na very soon maana tunabarikiwa, very soon maana tunabarikiwa kwa hili kanisa, tutachukua ndege yetu tuongee pale na wale wanakuanga pale Israeli, twende pale watu kama 100 kwa hili kanisa, tupande ndege twende tukaone hiyo Mount Olive na sehemu zote Yesu alitembea. Ukiziona imani yako inainuka zaidi.
Amen.
Oh, hallelujah. Twende tukae pale for 1 week, tutembee Galilaya, tutembee Jericho, tutembee hapa tu, maana nyumba iko hapa tu mahali walizaziwa Roho Mtakatifu, tutembee Jordan, muone mahali alibatizwa, tukae huko, tuende Galilaya, tuende Galili, na baada hiyo tuone mahali Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo Galilaya. Tuende Galilaya, tutembee tuone mahali alitembea. Then after 2 weeks tukiwa na akina Mama Boy, turudi hapa tena kwa kanisa, na tutakuwa tunachukua video Na picha tuwaletee hapa kwa wale watakuwa hawakwenda, ili waamini ya kwamba Yesu alifufuka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Sema hallelujah. Woo, hallelujah.
Amen.
Then because ya baada ya 40 days Jesus assembled his disciples wakaenda Mount Olive, akawaambia, don't depart from Jerusalem until you be endued by the power of the Holy Ghost. Katika Acts chapter 1 verse 8. And the Bible inasema as he was talking to them, wakati alikuwa akiongea na wao, alinyakuliwa wakiona machoni pao, kama vile Elijah alinyakuliwa mbele ya Elisha na gari ya moto akapelekwa mbinguni. Na waliona Yesu akinyakuliwa. The power of gravity haikuwa na uwezo wa kumrudisha chini, because he is the one who created the air. He is the one who created the power of gravity. Kwa hivyo Yesu alipanda wakiona, wakiangalia, ndio huyo. Ukisoma katika hiyo Acts chapter 1, ukisoma hiyo yote, na baada ya hiyo maandiko inasema namna gani? Walipomwangalia, walipomuona akienda namna hiyo, alipofika juu pale juu, wingu likamfunika, akabebwa direct mpaka mbinguni, akingojea kukagua paredi ya heshima huko mbinguni, kwa vile alivumilia kwa msalaba na kukufa kwa sababu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na maandiko inasema wale vile walistuka, walipatwa na bubuwazi. Walipatwa na nini? Heaven like this. The same Jesus who has been taken from you, ukiangalia namna hii, the same way he will come back again.
Amen.
Oh, hallelujah. You will come back again.
Again.
Yesu akae. This Pentecost. Are we together? Siku ya 50 ni siku ya nini? Ya Pentekoste. Siku walipongojea 10 days, siku ya 10 wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kukatokea divided fire juu yao pale juu, wakaangalia ndimi wakakuja, zikakuja kwa mfano wa moto, na wakaanza kunena na Roho Mtakatifu. Which means siku zote zimekuwa 50 days. Yesu amekuwa nao 40 days. Ameenda mwambia msitoke wapi? Jerusalem. Hapa wakangojea another how many days? 10 days. Zote zimekuwa 50 days. Na ndio wengi hawakuwahi jua hiyo. Praise the Lord. Ndio unaonanga makanisa mengi kama Catholic wanajuajuanga hizi vile vile, unaona wako na hiyo the day of Pentecost ya 50 days ile wanasherehekea siku ile walizazwa Roho Mtakatifu, mitume walizazwa Roho Mtakatifu. Lakini sisi ambao tunaenda mbinguni, maana wao unajua mahali wanaenda, sisi hatutajua. Lazima tuelewe hili. Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Somebody shout hallelujah. So Jesus appeared to the people who are moving with the move of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ooh, hallelujah. Now. Katika Exodus 14:19, an angel of God will retrieve. Kama nitamalizia hapa hiyo ingine nikainene Sunday. Lakini unajua majumbe ni mingi. Nikienda Mungu ananizungumzia ingine, ingine, ingine na ingine, zimekuwa mingi sana. Now, katika Exodus 14:19, the angel of God, wakati wana wa Israeli walikuwa wakitoka Misri wakielekea wapi? Kanaani. Walipofika katika bahari la Saa, Red Sea, walipofika katika bahari la Saa, maandiko inasema Farao aliwafuata. Farao alifanya nini? Aliwafuata. Na They cried unto the Lord, to Moses, wakamwambia ulitutoa kule Misri, kulikuwa na makaburi, ukatuleta hapa jangwani kuuawa na Farao. Lakini Mungu akaongea na Musa akawaambia ya kwamba ambia wana wa Israeli ya kwamba I'm moving with them. I'm a God who moves. Praise the Lord. Tell them wasifanye anything. Let them stand still today and see what I'm going to do with them. In fact, the Bible says, they will let them stand still and see the deliverance of the Lord. Hallelujah. You need some time to stand still when you are walking with the move of God and you see what the Lord will do with your life. Hallelujah. Then the Bible says there at your own time. Katika hapo, the Bible inasema ya kwamba and the angel of God will withdrew and went behind them. Yule malaika alikuwa akienda na wao akiwaongoza kule jangwani, akiwa mbele yao. He withdrew his position because the battle was tense, the battle was tough. He withdrew, akaenda nyuma yao. Why? Because anytime you confront the enemy, mkiwa hapa mbele, behind there is no harm. Halo? Ukipigana na mtu hapa, hii mikono ndio inakuzuilia na unamuona hawezi kugonga, lakini ukimpatia mgongo ikanamu, because behind huku nyuma hakuna nini, silaha yoyote. So maandiko inasema the angel of the Lord was escorting them, withdrew his position, akaenda nyuma ya wana wa Israeli, akasimama nyuma yao. Then Farao anapokuja na jeshi yake, the angel is standing there waiting for him. The children of Israel wanaambiwa endeni nyinyi, endeni mbele, endeni mbele. The angel stood nyuma yao. Mimi nasema may the angel of the Lord asimame nyuma yako. Hallelujah. Hata saa ile unaenda kulala katika usiku na usingizi, malaika wa Bwana asimame katika huo usingizi. Praise the Lord. Mahali unaenda saa ingine unafikiria umefika mwisho wako, malaika asimame nyuma yako, athibitishe ishara na miujiza akikutetea. Malaika waliposimama nyuma yao akasema, that's why the Bible says the battle is not, come on, the battle is not yours. The battle belongs to God. The battle you are fighting, the spiritual battle, it is not yours. It does not belong to you. It belongs to God. Na ndio unaona when Paul is talking with the church of God, Romans pale katika verse, chapter 8, that is, I don't know from that something pale, anasema ya kwamba that in all these things we are more than conqueror through Christ Jesus who strengthens us and give us the power. Somebody shout the power. Malaika akasimama, he waited for them. Wana wa Israeli walipovuka bahari la Shamu, malaika anazuilia wale. The Bible says miguu ya Farao na jeshi yake ikawekwa spidi kama wanatembea na hakuna mahali wanaenda. They are marked. Wanatembea lakini miguu imefungwa. Wakaanza kusema Farao, angalia, God is fighting for them. Let me tell you, there is an area where unafika katika ulimwengu wa kiroho, unakuwa threat to the devil, the Lord will begin to fight for you. If you don't have to fight yourself. That's why the Bible says revenge belongs to God. When somebody anakufanyia jambo mbaya, just leave that person to God. Don't fight with that person. The Bible says revenge belongs to God. Wakaenda kusema aya, God is fighting for them. I pray may God begin fight for you. Oh, hallelujah. You are fighting with a witch doctor. Tunapigana na madevil worship hapa Ndagani na wachawi wanataka kutuangamiza hapa. May the Lord come and fight for us here. In the name of the Lord. May the Lord begin to fight for us. Hallelujah. And you know God has never lose even one battle. Woo, Hallelujah. God has never lost, hatapoteza hata vita moja. Walipofanya namna hiyo, malaika amefunga spidi, gavana anafunga. Walipovuka river, that is a river inaitwa Red Sea. Walipovuka mahali pale, malaika naye akavuka pamoja na wao. Then walipokuwa katikati ya njia ya kuingia wakiwafuata, na ndio I like ile wimbo leo tumeimba hapa. Haleluya! Inasemanga wakafanya nini? Wakazama
Kama risasi.
kama risasi. Aliyetunga huo wimbo alitunga kimaandiko na alikuwa ameomba na akafunga Mungu kumfunulia huo wimbo. Wacha nikuambie, tukiomba zaidi hii maandiko unaona hapa, tunaangalia katika maandiko, Mungu ana nyimbo zingine za upendo sana katika hiyo maandiko. Roho wa Bwana akikupea wimbo utaimba mpaka watu wasangae, huu wimbo umetoa wapi?
Ni wimbo wa Miriam.
Wimbo wa Miriam walipovuka katika ng'ambo ile ingine, wimbo wa Miriam. Miriam alikuwa ni ndugu yake nani?
Aaron.
Musa, na ndugu yake Harun. Now, who was the oldest? Harun. Who was the second? Because watu walikuwa familia moja. Harun, Moses na Miriam walikuwa baba moja na mama moja. Yule alikuwa mkubwa, the elder brother, alikuwa ni nani? Harun. Akafuatiliwa na nani? Na dada yake Miriam. Musa alikuwa watatu. Sijui kama usafi wa hiyo. Musa alikuwa wangapi? Watatu. Na ndio unajua wakati unajua Musa alikuja akaoa wapi? Hapa Ethiopia. Ethiopia. Hapa karibu aoe hapa hapa kwetu ke? Tungekuwa relative wake. Alipooa hapa Afrika Musa alipooa wapi? Afrika, hapa Ethiopia. Na ndio naonanga hao binti wa kutoka Ethiopia wanakuanga beautiful zaidi. Yeah. Na alipooa hapo, maandiko inasema namna gani? Ndugu yake, dada yake Miriam na Harun, wa mama wa Mosele ni hatari sana. Wakaita ndugu yake, huyu ndugu yetu Musa, yani kwenda kuoa kule Afrika, hakukuwa na mwanake hapa Afrika, Israeli. Wale wako hapo, siniambia hata kwa ile familia ya so and so. Wakaanza kumchengenya nani? Musa, mpako mafuta. Wakaanza kumchengenya hadi ameoa. Angalia na vile kanatuingia hapa. Mtu kutoka Afrika, Afrika ambaye haina kitu, masikini, kuombaomba, anaenda kuomba kuoa huko. The Bible says baada ya hiyo God heard it in. When you speak anything against the anointed, God will hear. Musa hakusikia, but God heard it. Alafu akaambia Musa, ambia haraka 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 ndugu yako Harun na Miriam wakuja kwa nini? For the tent of meeting. For the tent of meeting. Alipokuja, then God descended. Mungu akafanya nini? Akashuka. Tunaomba Mungu ashuke kwa hii nyumba iko hapo ya mabati tuko. Ashuke hapa katika ibada tumuone. Oh, haleluya. Tumezoea hapa ibada kama kawaida. Si Mungu ashuke hapa tumuone.
Amen.
Oh, haleluya. Aliposhuka direct akaenda kwa nani? Kwa Miriam. Akaambia Miriam, hamukuwa na aibu because aliwaita wote watatu. Hamukuwa na aibu kuongea kinyume ya mtumishi wangu Musa. Akamwambia, wewe Miriam, nikitaka kuongea na wewe naongeaga na wewe na ndoto. Haleluya. Halo, nikitaka kuongea na wewe naongeaga na wewe na maono. Lakini huyu Musa nikitaka kuongea naye siongeangi naye na ndoto na maono, naongea Face to face as a man to another man. Praise the Lord. Kwa nini hamkuona haya kusema hiyo? Because mmeongea kinyume na mtumishi wangu. Mungu maandiko ikasema akatoka na hasira zake. Mungu ni Mungu wa hasira. Mungu ni Mungu wa ghadhabu. Akatoka na hasira zake. Kabla hajafika pale, Miriam akapatwa nini? Leprosy. Akapatwa nini? Ukoma. Akawa white as snow. Unaona mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Na akakimbia kwa yeye, oh my God, what have you done? My sister, kwa nini umempatia ukoma? Leprosy. Mungu akaongea na Musa akamwambia, mtoto akikasirisha baba yake anamtemeanga nini? Mate. Na hiyo mate inakaa hapo kwa siku 7. Which means ukoma wa Miriam ulikaa kwa mwili wake for 7 days ili asome jambo kwa sababu ya kuongea kitu kinyume na nini? Na mtumishi. And from that day they feared Moses. They never talked anything about Moses again. I pray in the name of the Lord that ya kwamba may the Lord come down. Maana you are moving with the move of God. The people they are talking against you, let them come and see what the Lord will do with you. Na kile kitu kitawapata from 7 days, they will never talk against you again in the name of the living God. Ni kwa sababu gani? Watasema kwamba this one is the anointed of God.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
Walipoongea na hivyo, wakaona this man, he moves with the move of God. All of us, we are not equal before the presence of God. When we come to the lands, when we come to the lands, take your neighbor lands. Hata ukienda hapa police station ya Chuka, wote tunawaita nani? Polisi. Lakini ukienda hapo lands they are tofauti. Kuna corporal, kuna senior sergeant, kuna constable, kuna yule amewekwa ndebe nyingi hapa anasimamia hospitali, kwa sababu kuna nini? Kuna ranks. To the kingdom of God there is ranks. Praise the Lord. Now let me tell you, the more you are anointed, the more you draw closer to Jesus, you move with the move of God. God promotes you. God promotes you from one level to another. I pray from today, as you move with the move of God, may the Lord begin to promote you. In the spiritual layer, let the demons, the spirit know you are a dangerous person to the kingdom of the devil. Unaweza tu unakaa hapa katika kwa kiti, watu wanaona wewe ni kijana, ni msichana, ni mama, unavaa nguo, lakini wakati wanakuona katika ulimwengu wa kiroho, wewe wanaona wewe ni general, very dangerous person to the kingdom of the devil. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Mimi nimalizie nikwambie ya kwamba kuna mmoja tu alikuwa akiomba na yeye hana cheo kanisa, hana anything, lakini ana katika ulimwengu wa kiroho ni general. Akianza kuomba 7 square radius kilometers ya hapa Chuka hakuna kitu kinaoperate mapepo. Akiingia kwa kaunti ya Kericho hakuna kitu kinaoperate powers of darkness. Akiingia kwa kaunti ya Nairobi ama Bungoma ama Ukambani, akiingia kwa kaunti yoyote, kwa sababu ya ile la ako nayo katika ulimwengu wa kiroho, mapepo inashindwa kufanya kazi. Na alikuwa intercessor na hajulikani, anaomba tu, anaombea kanisa, anaombea kanisa, wanapata breakthrough. Tukianza kusema kanisa, pesa inaanza kukuza, tunafikiria ni vile tunajua mikakati yetu, na kumbe si mikakati. Kuna mtu anaombea papa, hiyo mambo iliannouncewa hapa na Peter, lete pesa ya hiyo Hiyo mambo yote, project zote, hiyo yote, hiyo mambo ya viti ya 1.2 million, lete hiyo pesa yote ya hiyo viti. Sasa ikikuja sisi tunaanza kupiga kifua hapa. Hamjui vile tunapanga nyinyi. Tuliimba hapa siku nyingine, tulifunga. Move of God, that wherever you will be, you will be a dangerous person to the kingdom of the devil in the name of Jesus Christ. That ukienda mahali kwa soko, hakuna pepo inafanya kazi hapo kwa sababu ya ule upako na nguvu za Mungu umebeba katika jina la Yesu. Ukikalia matatu yoyote unaelekea Nairobi, wakijaribu kuangusa hiyo gari wanashindikana, kinaumana, wanashindwa kabisa. Mpaka the worshiper aokoke aseme, kuna wakati tulikuwa tunataka kuangusa gari ikienda Nairobi, mtu mmoja alikuwa huko mwombezi, tulijaribu mara 20. Tukataka igongwe Mwea, tukataka ianguke mto Kosi, tukataka ianguke Murang'a, ianguke Githurai, igongwe na gari moshi, na haikuwezekana because of only one person ako pale, ako dangerous to the kingdom of the devil.
Amen.
May you be in that position in the mighty name of the Lord.
Amen.
That ya kwamba anytime you are in Ndagani, ukiwa hapa, hakuna mapepo inaweza operate hapa.
Amen.
Hallelujah. I say hallelujah. Ukiwa hapa hakuna usherati unaweza fanya kazi hapa katika area hii. Wanajaribu wanashindwa. Ukiwa hapa hakuna homosexual inaweza fanya kazi katika eneo hili because of your prayer. Ukiwa katika eneo hili hakuna mwizi wa bunduki anaweza ingia hapa. Anajaribu kushoot aibe, bunduki inakuwa. Anajaribu tena, bunduki inakuwa. Maana hili eneo umeliteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah.
Amen.
Wacha uwe mtu wa hicho kiwango. Ukifika hicho kiwango, you move with the move of God. Tusimame mbele za Bwana.